15 inasema hivi, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Nasema hivi, aliingia.
Ngojea kidogo, ngojea kidogo.
Haya.
Fungu la 17 akasema, akafundisha, akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote?
Nakubali. Nakubali. Kwa hiyo Yesu ameingia ndani ya nini?
Kidogo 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 kidogo. Fungu la 17 hapo inasema akafundisha.
Alafu sio fungu aya. Fungu ni la viazi aya.
Nasema 11 aya ya 17.
Naam. Harakisha basi.
Nisiende haraka haraka haraka, haina baraka kwetu.
Hapana, mimi ninachotaka aya Yesu kuingia kanisani. Kwani hekalu ni kanisa?
Haya, ngojea. Akafundisha,
Kanisani ama hekaluni?
akafundisha
Kanisani ama hekaluni?
kidogo, akafundisha,
Ndani ya
akasema popote pale alikuwa,
wapi?
wacha tuseme popote,
Popote, lakini sio kanisani.
siongojee baba. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Kwa hivyo Yesu hapo na nyumba, na ni nyumba ya nini?
Ya sala.
Alisema nitajenga nyumba ama nitajenga
Alisema nitajenga nyumba.
na itaitwa,
Alisema nitajenga
na ndio inaitwa nyumba ya
Ngoja. Yesu alisema nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
haya Qur'an.
Hii aliyoingia sio kanisa.
Haya Qur'ani 22 fungu la 40. Hebu twende pale, twende pale.
Ngoja kwanza. Hapana, ngoja kwanza tumalize hizi mbili.
Twende pale ili tumalizane.
Qurani utasomewa, wewe ndio mgeni nao, si tumechoka mishipa tangu madrasa tukiwa wadogo, wewe ndio mpya nayo. Kwa hivyo tayarisha hiyo Qurani aliyosema utamsomea, lakini kwanza tunamaliza hizi mbili. Nitajenga kanisa, kwanza hajajenga. Alafu pili, hayo uliyotoa wewe ni mambo ya Yesu kwenda hekaluni. Hii ni hekalu, sio kanisa. Sasa ungetueleza hekalu ni nini? Maana unatuacha pending, alafu unataka turuke.
Suratul Hajj aya 40.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ambao wametolewa majumbani mwao, yani mijini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba nyinginezo za ibada.
Naam. Naam. Safi kabisa. Moja na makanisa. Hebu tulia, yangevunjwa mahekalu.
Ameruka, ameruka. Wacha nithibitishe ni muongo. Ameruka.
Hebu mpe asome. Wewe unataka kuweka ujanja, mpe amalize kwanza.
Ameruka, ameruka.
Mimi nitasomaje Qur'ani wewe?
Anza, unajua ya haya.
Mbona
Anataka kuweka ile ujanja yao.
Ataka hakuna hapa ni noble Qur'ani, wewe utarukiwa.
Si ndio maana nakwambia lete, kwa sababu anajua hapo hana pa makanisa. Hebu rudia tena.
Alafu tatizo unavaa macho nne. Una mimi na mbili.
Wewe unataka kutuletea, anatuletea
Wewe na nne ujue wewe mgonjwa. Sasa nimesema
inasemaje?
inasema hivi, ana wanafunzi Qur'ani hairukiruki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ambao wametolewa manyumbani mwao, yani kijijini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu Mungu,
Ndio. Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa, na tulisoma hivyo hivyo, na nyumba nyingine za ibada
Moja hiyo, na makanisa na nyumba nyingine za
na misikiti,
sikiliza sasa, sikiliza hapo, na misikiti ambamo humo misikitini
ambao ndani ya msikiti jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
hutajwa kwa wingi.
Amekosea kuongeza msikiti mahali haikuwa.
Haya sasa shaumana imekuwa ana
Haya, unajua unajua ukiharibu neno la Mungu utahukumiwa, ndugu yangu.
wapi? Aya Yesu aliingia kanisani.
Imesema hivi kuna nyumba za ibada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fungua hiyo. Fungua, fungua baba.
Imezima huko kwa stima. Ah, hiyo ndio ujanja. Iko wapi? Aha. Very good, iko wapi?
Nini hapo eh? Haya.
Sasa mwalimu, nataka tuende polepole kama watu.
Wewe ungenipa Yesu alienda kanisani. Wewe unanizungusha tu.
Nilikuambia kuna nyumba na ukasema nyumba sio kanisa. Hapa katika Qur'ani imesema kuna nyumba,
Mimi sijasema nyumba si kanisa.
kuna nyumba inaitwa hekalu, kuna kanisa na nyumba zingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa kwa wingi.
Usinisingizie. Usinisingizie.
Kwa hivyo katika hekalu, ndio ngoja nimalize.
Aya gani Yesu alienda kanisani? Mimi nakupa yangu, Yesu alienda msikitini, Luka 4:16. Mbona mimi siendi huku na huku? Mimi nakuuliza lete aya Yesu alienda kanisani. Wewe unaanza unajua kuna nyumba ikawa zikaenda zikarudi zikiingia na kukata kona. Mimi ukiniuliza wapi aya Yesu alienda msikitini, sianzi unajua hekalu, msikiti, kanisa, bunge. Luka 4:16 direct.
Kidogo usiende hapo, usichanganye.
Mpe sasa, wacha tu asome tuone kama ni mimi ama waandishi ndio waliodanganya.
Nakwambia usichanganye.
Msomee tu, utarudi tu, wewe rudi tu, wewe rudi tu.
Narudi kwa hiyo hiyo hekalu, hekalu, kanisa, msikiti.
Sasa mtumishi kuwa mwadilifu, wewe umesomewa aya tatu, utake atatusomea hata moja.
Yesu kwenda kanisani thubutu.
Ikipatikana Yesu kaingia kanisani, mimi wa kwanza.
Tumekuwa unajua tatizo ni kuimba nyimbo nyingi sana ndombolo na ushuhuda mwingi usiokuwa wa kweli. Siku moja nilikuwa nikielekea Nakuru, haleluya, nikafika mlima Mai Mahiu, nikamwambia dereva wacha steering, Yesu ataendesha. Ribaba shinte rababu shinde. Na Yesu akaendesha mpaka Nakuru town. Somebody say Jesus. Yesu aliendesha mpaka Nakuru town, license alitoa wapi? Wewe unacheza na karau wa Kenya wewe. Wewe, usharifu na wewe. Mende amna wewe.
Hamna.
Amna.
Inasema hivi kitabu cha Luka, alafu chombo hivyo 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 haraka.
Inasemaje? Naam. Ipo.
Inasema hivi 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Safi. Ndiyo. Naam. Sasa Yesu anaenda kwenye sinagogi. Ukisoma nyuma ya Biblia inasema sinagogi ni nini?
Inasema hivi
Ni nini?
sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Haya basi, sisi tumeona Yesu alienda msikitini na msikiti huo ulikuwa umejengwa na kabila yake Wayahudi wenzake. Tushaona hiyo. Sasa turudi kwako mheshimiwa, wapi aya Yesu aliingia kanisani basi liwe limejengwa na Wayahudi wenziwe, liwe limejengwa na Wakamba na Wajaluo na Wajerumani, bora tu ameingia. Aya gani? Sikilizeni kwa anyaanya sasa, sikilizeni.
Ninapoenda katika kukujibu, nataka ujibu swali hili ya kwamba Qur'ani inasema kuna nyumba za ibada, kuna hekalu. Wewe unajua ni mwalimu wangu,
Yesu alienda kanisani ama hakuenda? Mbona hii unakimbia kimbia mzee?
unanifundisha.
Mimi nakufundisha ndio, lakini ngoja kidogo. Qur'ani imekuja na Mtume Muhammad juzi tu. Kabla ya Qur'ani Biblia ndio iliyokuwepo. Hebu assume Qur'ani iwe hakuna leo, imebaki Biblia. Alafu muumini kanisani amekuuliza wapi Yesu alienda kanisani, utamwambia nini?
Kwa hivyo Waislamu tumeambiwa Qur'ani kando, tuende kwa Biblia sasa, si ndio hiyo? Maana
Aya, weka Qur'ani kando, nenda kwenye Biblia. Wapi Yesu alienda kanisani?
kwa hivyo sitaje Biblia Qur'ani hapa tena, si ndio? Tuingie kwa Biblia.
Takbir! Dalili ya kushindwa hiyo.
Shaitani ashindwe. Kuna nyumba
Ribashite rababo shinde.
hiyo ni Kiarabu.
Una pepo mchafu, lazima ukemewe. Unashindwa kujibu maswali.
Unajua
Rafiki yangu nampenda sana, lakini unajua akiwa hana haya unaona anatapatapa. Sasa nataka nikupe zawadi.
wewe nipewe mwalimu mwingine, maana wewe sasa una utoto mwingi.
Haya, nataka nikupe zawadi.
Nipewe mwalimu mwingine.
Haya basi, acha nisalimie huyu mzee alafu upewe mwalimu mwingine.
Wacha nipewe mwingine, maana sasa wewe naona unatukana matusi, hauna heshima.
Mimi hapana. Haya, mpatie basi.
Haya, wacha nijibu swali. Kuna manyumba matatu yametajwa kwa Qur'an: hekalu, kanisa na msikiti. Sasa nataka uniambie Aliingia msikitini ama aliingia hekaluni?
Yesu aliingia hivi. Haya, mpe. Mpe. Hiyo ni sawa na kuuliza alikula, hiyo ni sawa na kuuliza alikula mkate ama alikula bread.
Mwalimu. Alafu mwalimu amepaniki, sijui naye amemtukana.
Naam. Hakuna, ningeomba kidogo nimsalimie.
Hakuna mtu anakutukana wa. Ni ile kitu anafanya tu, anajaribu kuforce ipatikane jawabu.
Ile.
Na alafu Farsi tu ndio ameweka ile mambo na kanisa kujaribu kuwasaidia. Qur'ani inasema alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa bi ba'dihim lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawat.
Aha.
Hakuna kanisa hapa. Abdallah Farsi mfasiri wa Qur'ani ndio jaribu kaweka ili watu jaribu.
Angalau waelewe.
Sasa wewe umekimbia Qur'ani, nikakwambia usome kwa Kiarabu utaweza?
Hebu mpatie unimsalimie.
Ndio utasema sasa umetukanwa kabisa.
Nimpatie huyu kaka kidogo nimsalimie.
Kwa hivyo Qurani
Naja nikupe zawadi yako. Naomba mzee. Mzee, habari yako? Chukua maiki mzee, habari. Habari ya nyumbani.
Salama.
Umesema unaitwa nani?
Si nilikwambia nawe bwana, sio unasema?
Nimesahau, mimi ni binadamu pia.
Eh? Eh?
Ni pia ni binadamu nasahau.
Unajua, sikiza nikwambie. Nilikuwa nafikiria kunaye ambaye kitu ya maana ambaye tunaweza ongelea hapa ndio ieleweke ama ikusaidie ama isaidie, lakini yenye tunaongea sio kitu ya kusaidia, ni kitu ya
Mimi nataka wewe, mimi nataka unihubirie.
sifanyi hiyo.
Nataka unihubirie, chukua mic. Chukua 5 minutes nihubirie niokoke saa hii. Anza. Nangojea baba. Ruksa nimekupa, feel free. Ah, mzee tena unaondoka. Waislamu tutulie. Njoo nihubirie niokoke, tena utaki unaenda. Wakristo tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Nani Mkristo ambaye yuko tayari kunihubiria na mimi niokoke? Njoo, kuna ndugu amenyosha mkono, njoo tu nihubirie na mimi niokoke. Come, feel free my good brother. Come. Nataka Wakristo wenye moyo kama wale. Mungu akubariki. Njoo baba, feel free. Pita kakaangu, pita kabisa. Njoo baba, njoo. Come, come. Don't fear anything. Hapa ni neno la Mungu tu. Hakuna tatizo lolote. Njoo rafiki yangu. Yes, come. Njoo tu basi, hata salamu tu basi alafu uende. Hata salamu tu basi Mkenya mwenzangu. Chukua hiyo microphone, salamu tu hata kidogo basi. Yes. Neno la Mungu tu hapa, hakuna zaidi. Habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Mungu asifiwe sana. Salama.
Kwa majina naitwa Francis Pastor na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sante sana mchungaji. Nilitaka mtu wa kutuhubiria Kikristo leo. Dakika 3 angalau ufanye maneno ya kueleweka. Hebu nihubirie Injili. Wewe ngoja, wewe umeshindwa kunihubiria sasa usipimie mwenzako. Mzee, hebu nihubirie Injili.
Haya, nikitaka kuhubiria ni dakika 3, lakini sio kubishana, ni kukueleza.
Mimi nitanyamaza.
Ukikubali ni sawa na usipokubali ni sawa.
Mimi nitanyamaza.
Tunaachia Mwenyezi Mungu, sawa?
Haya, hebu anza kuhubiri.
Haya. Kwanza tuyajua jina lako, naweza kuwa nahubiria mtu Mkristo tena natupa.
Mimi naitwa Suleiman Mazinge.
Naitwa Suleiman Mazinge.
Unaweza ita Mazinge tu.
Karibu sana, Mungu anakupenda.
Asante sana.
Yeah.
Haya, anza kuhubiri.
Sasa ukitaka kufungua katika Biblia kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 inasema Yesu ndiyo njia ya kuondoka hapa mbinguni, hapa duniani tuende tukarudi mbinguni mahali tulitoka wakati tulifanya dhambi. Na kama wewe haumkubali Yesu, hauna njia yoyote ya kufika kule mbinguni kwa Mwenyezi Mungu ule ameumba dunia. So wewe ujiweke tayari. Ukikosa hiyo hauwezi kufika mbinguni, utakufa na utaishi kule kaburini, baadaye ukifufuliwa ni jehanamu.
Umemaliza?
Yangu nimemaliza.
Yesu anasema yeye ndio njia, kweli na mtu haendi kwa Baba mpaka apitie kwa nani?
Uzima kwake
Unajua maana ya maneno hayo ni nini?
saindi. Maana yake sasa ukitaka kutafsiri ni kumaanisha kwamba maana yake ni kama vile tulikuwa sote tumeumbwa katika shamba la Edeni.
Luka 20:21 na kuunga mkono, uko sawa kabisa. Luka 20:21. Yaani uko clear kabisa mzee, mimi nakupenda.
Na unaangalia dakika ikiisha 3.
Sawa. Ngoja kidogo, kaa basi, kaa, have a seat. Luka 20:21.
20 mchungaji anakuambia ukae chini, mchungaji mkubwa. 20:23 inasema hivi.
Naam.
21 ama 20:23.
20:21 Luka.
Inasema hivi 20:21 kwa wale wanaoandika ni kitabu cha Luka.
Naam.
21 inasema wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema kufundisha yaliyo na haki, wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya
Wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Naam. Sana ya Mungu mpe kaka. Kwa hiyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, kumbe alikuwa kazi yake ni kufundisha njia ya nani?
Ya Mungu. Asanti.
Yaani mafundisho ya Mungu ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Wewe kwa Mungu.
Na mafundisho hayo amekuja nao Bwana Yesu, sawa?
Yes.
Je, kwenye mafundisho ya Yesu ambayo ndiyo njia, aliwahi kuambia watu kuweni wa Kristo?
Aliweza kusema kuweni wa Kristo, na kuwa wa Kristo anasema ya kwamba ukiangalia ya kwamba katika kitabu ya barua ya Yohana kili inasema ya kwamba tukue kama yeye
Umeona eh? Tuwe kama nani?
Kristo.
Sasa Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa anaingia kanisani au msikitini?
Umeuliza mzuri na wewe ni mtu wa maana. Unajua ya kwamba
Na
haya ni mzuri ni kwa sababu
alikuwa anaenda kanisani au msikitini alipokuwa hapa duniani?
wacha nikwambie sasa. Unajua kuna maneno yale yote tumebandika. Unajua tukitafuta kama msikiti, kama sinagogi ama nyumba, hiyo yote ni majina yale watu wameita kitu fulani. Hata hakuna majina Mungu alitaja. Hii majina yote ni yale sisi tumeweza kutaja. Ukiangalia katika shamba la Eden, Adam ndiye aliweza kuita vitu yote majina. So
Ni Mungu alimfunulia, si akili yake. Mwanadamu hawezi fanya kitu mpaka Mungu amwambie. Adam alijuaje ni mwembe ni mchungwa na wakati huo shule ilikuwa hakuna?
Ukiangalia katika kitabu amepewa mamlaka ya kuita vitu majina.
Sawa, ndio nasema hivi, wakati Yesu yuko duniani aliwahi kuingia kanisani?
Amewahi kuingia hekaluni.
Kanisani je?
Kanisani, unajua kitu alifanya ingia hekaluni sana.
Hekalu tushajua alikwenda. Nauliza kanisani aliingia?
Kanisani hakuingia.
Takbir! Umesikia we mbishi hapo? Nini? Takbir!
Sawa.
Wewe mchungaji, mimi nakusupport sana. Na hiyo ndio ilikuwa shida yangu tu.
Asante kwa kunisupport.
Huyu alikuwa anazungusha akijua kwamba jawabu hana.
Sikiza. Hapana, unajua hiyo majina yote nakwambia. Unajua kama leo
Yesu kani.
sikiza. Sikiza. Sikiza.
Tulieni, tulieni, kuweni wapole.
Haya ndugu yangu nilikwambia.
Amen. Sasa
Huyo mchungaji anamwambia umejichanganya, umeangusha kanisa la Mungu. Sasa watu wanamwambia hujasaliti huko nyuma. Amesema anamwambia mchungaji mwingine umesaliti. Ndio huyo hapa.
hebu mpatie maiki huyu. Amesaliti nini? Sio ndio ukweli?
Haya, sasa tulikuwa hivi. Ile kitu yote unajua hujui na unajua shida ni ufunuo tu kidogo. Kuna kitu inaitanga revelation ndio peke yake inakushinda.
Wewe ndio inakushinda wewe.
Sikiza, sikiza basi, kuna kitu inaita revelation.
Hata huyo hana huyo. Ndio.
Tukisema hivi, unajua tukianza kutafuta mambo ya kanisani na mambo ya msikiti, hii yote hata kama ni jamii ama ni kanisa kubwa, yote itabaki hapa duniani.
Si kweli. Wewe maneno yako sio ya kweli. Japo nitakupa muda uendelee tu.
Sawa sawa. Wacha nimalize nikisema hivi. Nilianza kusema ya kwamba Yesu ndio njia na uzima. Biblia ikasema ya kwamba bila kukuja kwake hautaingia mbinguni.
Na mafundisho yake ndiyo njia. Si kwamba yeye mwenyewe ni njia alale tumkanyage. Mafundisho yake ndiyo njia, na miongoni mwa mafundisho yake moja ni kwenda msikitini. Ya kanisani umesema hakuna.
Sijui unatetea nini, ndio mwenyewe unafuata kitu ambacho Yesu hakufanya.
Wacha moja moja basi.
Haya.
Ya moja nikakwambia sasa Yesu ndio njia.
Unaona ule upara unawasha, endelea.
Sasa nikiacha hivi, unajua sitaki tubishana, natoa vifungo mingi.
Hatubishani hapa, neno la Mungu tu.
Haya. Sasa ya mwisho ni kusema ya kwamba hivi, Biblia inasema ya kwamba tuhubiri neno.
Silimu.
Sikiza basi. Wacha haraka mingi, hata kesho tuko Mungu atakujalia.
Twende msikitini. Sema inshallah.
Tafadhali. Mungu akipenda atakujalia.
Na wewe pia kuwa Muislamu tu.
Sikuwe na haraka mingi, sikuwe na haraka mingi na haya. Sasa ni hivi ya kwamba inasema neno la Mungu liko na uhai. Neno la Mungu ukiangalia katika kitabu ya Efeso.
Lakini kama ufati halina uhai.
Wacha
Ndio maana Yesu alienda msikitini, Waislamu wanakwenda.
kuwa na subira, kuwa na subira ndugu yangu, sikiza.
Wewe unachukua muda mrefu kuongea, lakini mimi nakwambia nenda kwenye point. Yesu msikitini, kwa nini mnaenda kanisani? Kanisani mnafata nini? Mbona hapo unapahepa mchungaji mzima? Wewe unawaambia twendeni kanisani Jumapili.
Haya ya mwisho, kwa maana unataka sasa tu sikizo, hutaki watu wasikie point. Unajua mimi sitapiga kelele, lakini nakwambia Yesu ndio njia. Kama unakubali uokoke, kama uokoki hakuna mbinguni.
Na ndio maana alienda msikitini. Sasa hiyo njia yako ya kwenda kanisani ndio haipo. Kaa basi usikilize neno la Mungu tu, usiende. Simama tu namna hiyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Waislamu takbir. Raha ama sio raha? Raha ama sio raha? Mashaallah, tukiwa hapa kwanza tunalipwa na Allah, tunasamehewa madhambi. Waislamu wote hawa ni watu wa peponi, watu wa janna wote, tuseme inshallah. Lakini Wakristo sijui kama wataenda, ana hawa nao wanasema Mungu ni watatu. Wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo wa kanisa la Kristo. Naam.
Karibu bwana.
Asante.
Umekuja kusilimu au una swali? Ama mimi nikuulize?
Nimekuja nimesikia kumekuwa na taswishi wakati ulipokuwa ukishughulikia ndugu zangu hapa na kakangu yule ambaye ametoka katika huyu hapo nyuma, ukamuuliza kama Yesu amewahi kwenda kanisani.
Huyo hapo nyuma. Kanisani. Akasema hakuna.
Ndio amesema hakuna.
Ni kweli ama si kweli?
Si kweli,
Kwa hivyo amedanganya.
si kweli.
Yesu kwa hivyo alienda kanisani.
Yesu alienda kanisani, na si kwenda kanisani pekee,
Wacha hizo zingine tujadili hapa kwanza.
pia alikuwa na lake
Tujadili hapa. Yesu aliingia wapi?
kanisani.
Naomba andiko.
Unataka andiko hiyo 4:16, hiyo ulisema ni msikiti. Turudi hapo tena, ukuwe msikiti hapo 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 ulisoma Luka 4:16, turudi pale iwe msikiti.
Wapi hapo? Haya, somea. Haya.
Yesu akaenda Nazareti.
Na usubiri kibano, ndio huyo amesimama hapo, nitampa mic. Si umesema amesema uongo? Anakusikiliza mwenyewe. Jitayarishe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Naam. Mpe. Ndio hiyo.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam.
Naam,
Yesu aliingia wapi?
katika sinagogi ni.
Sinagogi ni nini?